Goli la tatu kwa Young African ambapo mchezo game on, lakini Young African wanaongoza goli tatu, ambapo goli la tatu limefungwa na Mudathiri Yahya Abasi. Sasa hapa Tubone Media tupo kwa ajili ya kukuletea update na matukio yote yanayoendelea kwenye mechi hii ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Hivyo basi kama we ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na unakuwa mtu wa kwanza kupata update live kutoka uwanja wa KMC Complex ambao unawakutanisha The Young African na JKT Tanzania kwenye NBC Premier League. Na Mudathiri Yahya basi mnamo dakika ya 68 anawainua wanayanga na kuwapa uongozi wa goli 3-0, ambapo tunaanza kuona The Young African wamemiliki mchezo na wameweza kutangulia kwa goli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, ambapo goli la kwanza limefungwa mapema kabisa na Mohamed Hussein mnamo dakika ya 6, amewainua wana Young African, amewapa furaha Yanga, ambapo goli hilo la Mohamed Hussein lilidumu kipindi cha kwanza hadi Young African wanaenda mapumziko wakiwa wanaongoza goli 1-0, goli la Mohamed Hussein dakika ya 6 tu. Lakini walivyorudi kipindi cha pili, Young African mwalimu akafanya mabadiliko na timu ikaendelea kucheza, ambapo dakika ya 60 tunaona Depu mshambuliaji wa Young African anajitwisha heda ile ambayo imemshinda mlinda mlango wa JKT Tanzania na kuwapa uongozi Young African kwa goli la pili. Hivyo basi dakika ya 60 Young African wakawa wanaongoza goli 2-0, lakini haitoshi, Young African dakika ya 68 kupitia kwa Mudathiri Yahya Bas anawapa uongozi tena Young African na anawanyanyua mashabiki wa Young African dakika ya 68, ambapo Young African mpaka saizi game on, lakini anaongoza goli 3-0. Je, swali linakuja, je, Young African wataweza kumudu ili wasifungwe au wanaweza wakamudu kuondoka na alama zote tatu pale KMC Complex? Yote ni dakika 90 na Tubone Media tupo hapa kwa ajili ya kukuletea yote yanayoendelea. Je, swali lingine, JKT Tanzania wataweza kuumudu mchezo na kupiga comeback ya goli 3-0? Maana ukianza kuangalia mpaka saizi JKT Tanzania wapo nyuma kwa goli 3-0. Hivyo basi, je, JKT wataweza kupiga comeback na kuongoza goli 3-0? Yote ni dakika 90 na yote tunakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe, kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe hizi kuendelea kupata update za matukio ya kila mechi yanayoendelea. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.